Leo nataka nikufundishe rafiki yangu kitu ambacho kitaweza kukusaidia. Je, ni rafiki yangu lakini unapitia majaribu kama mvua? Ni magonjwa yasiyokwisha, ni madeni yasiyokwisha, ni changamoto zisizokwisha, ni vikwazo visivyokwisha. Imefikia hatua umejiona haufai kabisa, kwa sababu wale ambao unakuta wanakutendea ubaya, wao maisha yao yako mazuri, lakini wewe unazidi kupambana, unampenda Mungu, lakini vita inazidi kuwa kubwa. Umeokoka, muda mwingine hautendi dhambi, lakini vita inakuja. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kwa changamoto asilimia kubwa tunazopitia wanadamu, si kwa sababu tumetenda dhambi. Kuna watu wanajitahidi kujilinda na kujitenga na dhambi, lakini lazima tujue changamoto kubwa zinapotokea kwenye maisha yetu na tukachunguza, hatujatenda dhambi, hatujamkufuru Mungu, hatujawaza mabaya, tujue Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yetu. Kusoma kile kitabu cha Zaburi 23 anakuambia ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti usiogope mabaya, maana Mungu ndo gongo lako na fimbo yako. Kwa nini? Ameandaa meza mbele ya watesi wako, amekupaka mafuta na kikombe kinafurika. Lazima tujue watu tunaopitia majaribu mengi, jua Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yetu. Na shetani anachotafuta ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Nakumbuka mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ndio maana nataka nikufundisha haya. Soma kitabu cha Yohana 10:10, anakuambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu amekuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Sasa wengi tunapopitia majaribu, vikwazo, changamoto, badala ya kuzidisha kumwamini Mungu, ndipo tunazidisha kujitenga na Mungu. Lakini leo nataka nikwambie, unapoanza kuona unapitia majaribu, anza kumsogelea Mungu zaidi, kwa sababu Mungu ndo msaada pekee. Kwa hiyo ukijitenga zaidi na Mungu, ina maana shetani anashangilia, kwa sababu kwanza amekutenga na Mungu. Na kazi ya shetani anataka amtenge mwanadamu na Mungu. Ndio maana muda mwingine analeta magonjwa, analeta mateso, anakufunga, anakuharibu, anatuma wakuu wa giza ili wakutese. Kwa hiyo hii akili ipate leo, unapoona majaribu yanazidi kuwa mengi kama mvua, anza kusogea zaidi kwa Mungu, anza kumwamini zaidi, anza kumpenda zaidi. Na unachotakiwa kujitahidi, usiliangalie tatizo lako, ila angalia ukuu wa Mungu, kwa sababu hakuna tatizo duniani unalolijua lina nguvu zaidi ya Mungu. Mungu anaweza kuliyeyusha ndani ya siku moja. Ayubu alikuwa anapitia majaribu mengi makubwa hadi ngozi yake na maisha yake yakawa yamefika mwisho, lakini aliweza kumponya, akampa watoto wengine wazuri na akamzidisha kwa utajiri mkubwa kupita kawaida. Nami leo nataka nikwambie kwamba Mungu anaweza kufanya jambo kubwa ambalo wewe ulikuwa hutegemei. Mungu ni Mungu mwenye rehema. Mungu si mwepesi wa hasira. Ni Mungu ambaye ni mwingi wa rehema na anaweza kusamehe maovu yetu. Bila kujali tumetenda dhambi ngapi, tumrejee Mungu, tutubu dhambi zetu. Maana maandiko yanasemaje? Tujikumbushe kwenye kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 13, anakuambia aungamaye dhambi zake atafanikiwa, lakini anakuambia afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha Mungu atamrehemu. Lakini nataka nikufundishe, majaribu yanapokuja si kwa sababu majaribu yameumbiwa mbuzi, kunguru, mweu au kitu kingine chochote. Hapana. Majaribu yameumbiwa na wewe ili yajaribu imani yako katika Mungu, ili mwisho wa mwisho ukishajaribiwa kwa imani, ili upate ile thawabu ambayo Mungu ameipanga kwa ajili yako. Mimi nataka nikwambie, mimi nimepitia kwenye majaribu na pia naendelea kupitia kwenye majaribu, na wewe pia huenda umepitia kwenye majaribu na utazidi huenda kupitia kwenye majaribu, lakini kila jaribu unapolishinda, ina maana imeandaliwa meza mbele ya watesi wako ili Mungu akupake mafuta ili kikombe chako kifurike. Kwa hiyo nyuma ya kila pambano kuna tuzo. Nyuma ya ushindi wa pambano lolote, jua kuna tuzo. Unapokuwa unakimbia mbio, unaposhinda unapata tuzo. Mnapokuwa mnapanda mlima, unapowahi wewe kufika kileleni, utapata tuzo. Inapotokea mnacheza mpira, wewe unayewahi kushinda au kufunga, unapata tuzo. Sasa wengi tunafanya vitu vya mwili mashindano, lakini vitu vya kiroho hatujui. Lakini pia na vitu vya kiroho, ili tuweze kuneemeka na kupata nguvu ya kiroho kubwa zaidi, lazima tushinde majaribu makubwa zaidi ili Mungu atutukuze zaidi. Leo nataka nikutie moyo na nikwambie usiogope unapopitia majaribu.
Mwamini Mungu siku zote, usije ukamwacha kwenda kwa waganga au kufanya chochote, sababu kwenda kwa waganga au kumwacha Mungu haujasaidika chochote. Huwezi ukamwacha yule aliyekuumba, huwezi ukamkimbia yule aliyekutengeneza, huwezi ukamwacha yule ambaye ameandaa njia ya kuja kufika unakokwenda, ambaye ni Kristo. Kwa hiyo ukishamwacha, jua umepotea mara mbili. Kwanza umemwacha yule ambaye ni njia, alafu mwisho wa mwisho umekata tiketi ya kwenda jehanamu ya moto. Tujikumbushe neno moja kutoka kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza mstari kuanzia wa kwanza na au twende mstari ule wa pili. Maandiko yanasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Tunaona kwamba kumbe tunapojaribiwa tunapata utimilifu, lakini pia na ukamilifu, na tunapata saburi mbele ya Mungu. Sasa Wakristo wengi huwa tunakimbia majaribu badala ya kumwamini Mungu, tukayavuka yale majaribu, tukapanda level. Sasa Mungu anapoliondoa jaribu, ina maana ni kama ameondoa mtihani. Sasa bila mtihani, ina maana utapataje matokeo? Kwa mfano wewe umeenda kusoma chuo, alafu umemaliza kusoma, unakataa kufanya mtihani. Ngoja nikuulize, je, utapata matokeo? Utapata hiyo degree? Utapata hiyo PhD? Utapata hiyo certificate unayoitafuta? Hapana. Kwa tukubali kuyapokea yale majaribu kwa hali chanya, ili Mungu awahi kututoa kwenye ule mtihani. Kwa sababu ukiwa unakataa kufanya mtihani, ina maana ndipo unazidi kusogeza muda mwingi wa kuzidi kuishi kwa pressure, kwa sababu mtihani unakuwa mbali. Lakini unapoufanya leo, ina maana utaweza kushinda na baadaye utakuwa na amani. Lakini tusome pia kile kitabu hicho hicho cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12, anakuambia heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akishakukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo aseme nimejaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kumjaribu kujaribiwa na uovu, wala mwenyewe hamjaribu mtu, lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike, kila kutoa kuliko kwema kunatoka juu. Kwa hiyo Mungu anataka kutufanikisha. Kwa tunapojaribiwa, asilimia kubwa unakuta kuna kitu kilifanyika ambacho hakikuwa sawa, au kuna mambo yalifanyika, au kuna vitu tulifanya, kwa hiyo tukatengeneza mlango fulani, kwa jaribu likaja. Sasa linapokuja tujitahidi kulishinda, kumwamini Mungu zaidi na kutembea katika njia inayompendeza Mungu. Mimi nakupa uhakika unashinda. Una kansa unaishinda, una malaria unaishinda, una UTI unaishinda, una homa unaishinda, unakataliwa unaishinda, una madeni unaushinda, una umaskini unaushinda. Mimi nataka nikuombee dakika hii, ndugu. Mwamini Mungu, usiteteleke, mkiri Kristo. Kama hujabatizwa batizwa, kama hujaokoka okoka, na tembea na Mungu bila mashaka. Wana wa Israeli kwa sababu ya mashaka kunungunika jangwani waliweza kukaa miaka 40, na wakati ni safari ilikuwa ya muda mfupi. Lakini pia kwa sababu ya kunungunika, Mungu akatuma akatengeneza nyoka wa moto akawang'ata wote hadi walipoomba Musa, ndipo akamwomba Mungu, akainuliwa nyoka wa shaba, wakaangalia. Kwa hiyo Mungu si mwepesi wa hasira, anaweza kurehemu bila kujali umemkasirisha vipi. Kwa hiyo unachohitaji ni kupambana kutembea katika njia inayompendeza Mungu, kuishika amri ya Mungu, kumpenda na kutoteteleka unapopitia jaribu, ili akushindie kirahisi. Usije ukaishi na jaribu hilo kwa muda mrefu na kuja kuangamia. Kumbuka maandiko yanasemaje, labda ukijikumbusha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 anakuambia yule asiyetenda dhambi, ina maana yule mwovu hamgusi. Kwa wengi, asilimia kubwa tunapopitia majaribu au vikwazo na shetani akaanza kutugusa na kututesa, ina maana tukichunguza vizuri kuna dhambi tulifanya au kuna kitu tulifanya kisichompendeza Mungu. Ndio maana ule mlango ukampa adui nafasi ya kuweza kuharibu maisha yetu. Lakini nakuombea kwa jina la Yesu, dakika hii kila changamoto yako ondoka kwa jina la Yesu. Naachilia uponyaji, naachilia ufungulivu, naachilia baraka. Kuanzia leo Nakupa uhakika ndani ya siku 3, ndani ya wiki moja utatoa ushuhuda. Yesu anaweza. Ni maneno machache unaona nimeongea, lakini Mungu akiwa upande wako, ni nani awezaye kuwa kinyume na wewe? Mungu akubariki, akuponye maradhi yako yote, akufanikishe kwenye njia yako yote na kukufanya nyota milele kwa ajili ya utukufu wa jina lake Yesu. Nawapenda in Jesus name. Amen. Shalom.